Una ushauri gani kwa wanaume?
Ushauri kwa wanaume. Wanaume unajua wapendagi kushauriwa. Wanaume ni watu
Hebu tushauri leo.
wanaojifanyaga wanajuaga, yani wamejipanga hivyo. Hiyo ni moja ya mapungufu yao. Kwanza wasijifanye wanajua sana. Lakini ushauri nataka kuwapa leo wanaume, inabidi wawajue wanawake. Kuna mambo matano wanaume hawajui kuhusiana na wanawake. Wanawake wana hatua tano za ukuaji ambazo wanaume wengi hatuzijui na imekuwa changamoto kubwa sana. Leo hii tunajiuliza kwa nini tunawabadilisha badilisha sana wanawake? Kwa nini tunakuwa na wanawake wengi? Leo hii unakuwa na huyu, kesho unakuwa na huyu, unamwacha mkeo unaenda kwa wanawake wengine. Sasa hii inatokana na udhaifu wa kutojua hizi hatua tano za wanawake. Hatua ya kwanza ya mwanamke ni girlfriend. Hatua pili ya mwanamke ni mke. Hatua ya tatu ya mwanamke ni mama. Hatua ya nne ya mwanamke ni mtu mzima. Hatua ya tano ya mwanamke ni mzee. Sio, ushanielewa? Sasa ukiwa na girlfriend kuna namna ya kumapproach, kuna namna ya kuishi na girlfriend. Ukija kuwa na mke kuna namna ya kuishi na mke, kuna namna ya kumapproach. Ukija kuwa na mwanamke ama mke mwenye mtoto kuna namna yake pia ya kuishi naye na kuna namna ya kumapproach. Ukiwa mwanamke wako akishakuwa mtu mzima kuna namna ya kumapproach, kuna namna ya kuishi naye. Mwanamke wako akishakuwa mzee kuna namna ya kuishi naye, kuna namna ya kumapproach. Makosa tunayofanya sasa wanaume, tunataka kumapproach mama, yani mkeo akishakuwa mama na watoto, unataka kumapproach kuishi naye kama alivyokuwa binti. Yaani mbona mke wangu sasa hivi sio mrembo tena? Mbona mke wangu sasa hivi havutii tena? Unajua eh? Unaanza kuona bwana mke wangu sasa hivi kishachuja, acha nitafute wanawake wengine. Which haya mabadiliko itakuwa uyajue kabla haujayafikia, kwamba huyu mwanamke naenda kumuoa, hizi stage atazifika, na hizi stage akizifika nikiwa aware, maana yake nitajua namna ya kuishi naye. Sio, ushanielewa? Kwa leo tuna wanaume ambao wake zao wana watoto. Ushazoea kunyonya nyonya sio vichuchu sio si ndio? Sasa hivi ukinyonya vichuchu vinatoka maziwa. Si ndio? Ukinyonya maziwa yake yalikuwa saa 6, sasa hivi ni saa 12. Unaanza kuona kuvutii tena. Sasa wengi tunataka kubaki na ile akili ya kwamba huyu binti alivyokuwa na shape yake, huyu binti alivyokuwa na vichuchu vyake, huyu binti unataka abakie kuwa binti maisha yake yote. Kwa hiyo yule girlfriend wako atakuja kubadilika, atakuja kuwa mke. Na pia yule girlfriend wako ulivyokuwa unaishi naye kama girlfriend, akija kuwa mkeo, kuna mambo yanatakiwa uyaache, kwa sababu huyu sasa hivi sio girlfriend wako, huyu ni mkeo. Unatakiwa umheshimu kama mkeo, inatakiwa umsikilize kama mkeo, inatakiwa umshirikishe kama mkeo, inatakiwa umtii kama mkeo, inabidi umpende kama mkeo. Huwezi kumfananisha mkeo na magirlfriend tu wa mitaani. Sasa watu wanataka wake zao wawe magirlfriend. Kuna uhuni mwingine huwezi kumfanyia mkeo, kuna mambo mengine ya ajabu huwezi kumfanyia mkeo, lakini watu bado wanabaki na perception ile na mawazo kwamba huyu si mwanamke tu. No, this time sio girlfriend tena, ni mke. Ana jukumu la kukuambia mume wangu, hiki kitu sikipendi, hiki kitu acha, hiki kitu usifanye, hiki kitu sio kizuri, sijafurahishwa. Ana jukumu hilo kwa sababu mmekuwa kuwa kama ni mwili mmoja. Wewe ukiumia yeye anaumia. Na ndoa tunaijua. Ndoa there is no options. Ndoa maana yake mmekuwa commitment kwamba tupo katika maisha, mimi ni wewe, wewe ni mimi, nitakusikiliza, utanisikiliza, tutapendana. Kwa hiyo sasa amekuwa ni sehemu ya maisha yako, lazima umsikilize, lazima umtii, lazima muwe kitu kimoja. Lakini pia kuna wamama wajawazito. Kipindi cha ujauzito wanawake wanateseka sana. Wanawake katika ujauzito wanasalitiwa ile mbaya na waume zao. Mwanaume anaona ili tumbo hili bwana, tumbo lake kubwa, sasa hivi kuna style hawezi kunikalia hizi. Anaenda kutafuta style kwa vibinti, which you have to understanding kwamba mwanamke wangu ama mke wangu akiwa na ujauzito kuna mambo sitoweza kuyapata kwa muda huo. Kuwa aware katika namna ya kulipia hizo gharama za vipindi vyote mwanamke atakavyo pitia. Mke wangu sasa hivi kazeeka sana bwana, ngozi imesinyana. Atafika huko na kuwa tayari kulipa ile gharama, kwa sababu ukisema nimekupenda wewe, mkeo atabaki kuwa mkeo, azeeke asizeeke, ziwa lishuke lisishuke, tako liishe lisiishe, huyo ni mkeo yule yule. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo ni namna tu ya wewe kubadilika, kuanza kukubaliana na mabadiliko ya mkeo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wanaume hawajui. Hizi ni hatua tano za ukuaji wa mwanamke ambazo wanaume hawazijui, na hata wanaozijua wapo aware nazo. Leo nataka wanaume waende kulielewa hili kwamba hizi ni hatua tano za ukuaji wa mwanamke, kuwa aware. Kama unasema unataka kumuoa mwanamke, amini wewe mwanamke unataka kumuoa, si mzuri eh? Tako limekuvutia, ngozi imekuvutia, sura imekuvutia, miguu ile imekuvutia, chuchu saa sita zimekuvutia, tumbo flati, si ndio?
Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Safi. Sasa huyo mwanamke wako ataenda kuzaa. Akizaa maumbile atabadilika. Mwanamke wako ataenda kuwa mtu mzima. Akiwa mtu mzima maumbile atabadilika. Mwanamke wako ataenda kuzeeka. Akizeeka maumbile atabadilika. Ushanielewa?
Be aware, usimkimbie kwa mabadiliko hayo yatakavyokuja. Kwa maana ukidhani unamkimbia mkeo kwa sababu kabadilika, kila mwanamke hizo awamu tano ama hizo hatua tano lazima zipitie. Utawaacha wangapi my friends? So huu ni ushauri wangu nawapelekea wanaume wazielewe hizi hatua tano za ukuaji wa mwanamke, ili akisema na kuoa awe aware. Na pia sio wanawake tu, pia kuna hatua nyingine nne za ukuaji wa mwanaume. Wanawake pia nazo inabidi wazielewe. Hizo nitakupa tena katika next time. Lakini pia moja ya hatua ya ukuaji wa mwanaume, kuna hatua mwanaume anafikaga nguvu za kiume zinakuwa zimepotea, hana tena nguvu kama alivyokuwa kijana. Kama mwanamke hajakuwa aware na hiyo hatua ya mwanaume, ndo atawatafuta wale mama lio waweze kumridhisha. Which angekuwa aware, angejua namna gani ya kuishi na mumewe. Huo ndio ushauri wangu kwa wanaume. Wanawake next time.